Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu anhu anasema, qila ya Rasulallah, kulisemwa ewe mjumbe wa Allah, rajulani yaltaqiyani, watu wawili wanapokutana, ayuhuma yabdau bisalami, ni nani anayetakiwa kumwanza mwenzake kwa salamu? Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au lahuma billahi taala, yule wa mwanzo atakayetanguliza salamu huyo ni wa Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa mtu unapokutana na mwenzako wewe kuwa mtangulizi wa kutoa salamu. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa ni swali hili ya kwamba wanapokutana watu wawili, nani atangulie kumtolea mwenzake salamu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajibu akasema, yule wa mwanzo atakayetanguliza kumtolea mwenzake salamu, basi huyo ni mja wa Allah, huyo ni kuonyesha ana mapenzi ya Allah, huyo anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kutanguliza kumsalimia mwenzako huko ni kujijengea daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika salamu ni kauli iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo waja wema wengi akiwemo Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, katika maisha yake hakukubali kabisa mtu amtangulie kumsalimia. Siku zote yeye ndo aliyekuwa akitanguliza salamu kwa kufahamu umuhimu, fadhila, ubora za wewe kutangulia kumsalimia mwenzako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wa mwanzo kuwasalimia wenzetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe watu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.